Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu ni wazima wa afya, wapenzi wote mnaendelea kunifuatilia katika channel yangu. Ni mimi Dr. wenu Dr. Sebuse ambaye anaendelea kuwapa masomo na maarifa mbalimbali ndani ya channel hii. Leo nimewaletea maajabu ya dawa inaitwa itinginya nguru ama itandula. Maajabu ya dawa inayoitwa itinginya nguru ama itandula. Hii ni dawa ya Kisukuma, dawa ya Kisukuma, dawa ambayo kwa kweli ina maajabu mazito sana sana kwa wale ambao wanataka kufungua majambo yao, kwa wale ambao wanataka kukubalika, wanataka kupasua anga, wanataka kupasua miamba, wanataka kupita kila sehemu na wakaonekana, wakasimama, wakaeleza shida zao na wakapata usaidizi. Ni dawa ambayo huwa inapandisha sana ufalme. Ikiwa ufalme wako umeshuka, heshima imeshuka, kipato chako kimeshuka, ile hali ya muonekano wako ulikuwa ukionekana ni mtu wa thamani, lakini thamani yako imeshuka. Ila kwa kutumia itinginya nguru ama itandula, dawa hii itakufanya uwe ni mtu wa kuheshimika, mtu ambaye ukisimama ukielezea jambo basi watu wanakukubali. Hii ni dawa kwa kweli inapandisha sana ufalme, pandisha ufalme, unakuwa ni mtu wa kukubalika, mtu ambaye unaweza ukaingia sehemu watu wakakuogopa, watu wakatetemeka, kile utakachokukiongea basi watu wakakusikiliza. Hii ni itinginya bwana, nguru itandula, dawa nzito, dawa Kisukuma nsamba kali. Ni dawa ambayo kwa kweli dawa yenye mambo mazito sana. Dawa hii unaweza ukaitumia katika kesi, dawa hii unaweza ukaitumia katika kupandisha heshima yako. Dawa hii unaweza ukaitumia katika mahaba, kufanya kukubalika, ukathaminika, ukapendwa, ukasikilizwa. Dawa hii unaweza ukaitumia pia katika biashara. Dawa hii unaweza ukaitumia katika kazi zako. Dawa nzito kwa kweli. Hii ni dawa ambayo inapandisha sana, inapandisha sana nyota. Dawa ambayo inapandisha sana nyota. Nyota ikiwa iko chini legelege, mambo yako yamepinda pinda, kona kona nyingi, kipato chako hakieleweki, basi hebu tumia tandula, dawa nzito sana sana yenye maajabu makubwa sana. Ikiwa una kesi ama unataka kukubaliwa jambo lolote, kusikilizwa, pasue miamba, upite kokote, hakuna kona kona hapa. Kuna mtu unamdai anakusumbua sumbua, chenga nyingi sana, hebu chukua itandula hii, chukua itandula, utaoga vizuri, nyingine utapaka kwenye utosi, nyingine utapaka kwenye kitovu, nyingine utatumia kuweka kwenye magego hapa. Nenda kazungumze, nenda mfuate yule yote yule unamhitaji, unahitaji huduma yote, unahitaji chochote kile, unahitaji kukidhiwa jambo lolote, nenda mfuate, zungumza, ongea unayoyataka, weka nia, weka manuizi kwamba mimi nataka nikidhiwe haja, nataka kitu fulani, nataka hili na hili. Kuna mtu anahitaji anipe pesa, unamfuata, nenda basi, fanya hayo niliyokuelekeza. Kwa kweli utaona maajabu makubwa sana, utakubalika, utapasua miamba, utapita pale ambako wewe mwenyewe hukutarajia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapita. Hii ni dawa ambayo kwa kweli Mungu kaitia baraka zake, ni dawa ambayo kwa kweli Mungu kaitia baraka zake, ni dawa yenye miujiza sana. Hii ni itandula, itinginya nguru. Dawa Kisukuma ni samba kali sana, dawa ambayo ni samba kali sana. Hii dawa inapandisha nyota kwa wale ambao wanataka kupandisha nyota, wanataka kupandisha mambo yao, wanataka kupandisha biashara zao zimeregalega, mambo hayaendi biashara, wanakosa wateja, basi dawa inapenya, inapasua. Hii dawa inapasua miamba, inapasua miamba, inavunja vunja uchawi wote. Hata kama kuna sehemu watu wamekuwekea tego la uchawi, ila utapita, utapasua, utapasua anga. Dawa ukioga hakuna yote atakayekuletea ubaya, utapasua. Utaonekana mtu mzito, utaonekana mtu mkubwa, utaonekana ni mtu mwenye thamani. Ukiongea jambo lako utasikilizwa. Basi tumia kuoga itinginya nguru kupandisha nyota yako. Tumia itinginya nguru uweze kupata wateja wengi katika biashara. Ikiwa upati kazi, basi tumia itinginya nguru. Hii ni dawa nzito sana kwenye mahaba, uthaminiki, hueleweki, unaonekana ni mtu ambaye huna thamani, huna chochote kile ambacho utazungumza kwa mpenzi wako atashindwa kukusikiliza. Basi hebu tumia itinginya nguru, oga vizuri, paka. Lakini nyingine unaweza ukamwekea mpenzi wako katika chakula. Hii ni hatari sana. Inapasua miamba hii. Inapasua miamba sana sana hii. Hii ni itinginya nguru. Nsamba kali sana Kisukuma hii. Kwa kweli hii ni dawa nzito, dawa nzito kweli kweli. Tumia kuoga na asali mbichi. Tumia kuoga na asali mbichi kwa wale ambao wataka kufungua njia za riziki, kupasua pasua kila sehemu. Tumia kuoga na asali mbichi, utapata kuona maajabu makubwa sana. Hii ni itinginya nguru.
Lakini pia hii huwa inamfunga, hii huwa inakoleza mahaba, inamfunga mpenzi asiweze kulukaluka, asiweze kulukaluka, akatulia na akakupenda. Hebu tumia itinginya nguru, changanya na asali, alafu tumia kupaka, tumia katika jimai, tumia katika jimai. Utapaka kama ni mwanamke utapaka sehemu za siri, utashiriki katika jimai. Kama ni mwanaume pia utapaka katika dhakari yako, utashiriki katika jimai. Ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana. Hii ni itinginya nguru msamba kari ya Kisukuma. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni dawa nzito, dawa kubwa sana. Kwenye mahaba inaingia, kwenye kazi inaingia. Dawa hii inaingia katika kesi, inaingia kila sehemu, itakufanya upasue kila anga, kila kona utakayokwenda wewe utaheshimika na ufalme wako utakuwa mkubwa. Kwa wale ambao wanahitaji dawa hii ya itinginya nguru msamba kari ya Kisukuma, na wale ambao wanahitaji dawa zingine zote za mvuto, basi tawasiliana nami Dr. Sebuse ambaye anapatikana Nzega, Tanzania. Kwa dawa mbalimbali za jumla pamoja na rejareja utanipigia simu kwa namba yangu 0684150612 ama 0763314206. Dawa zikokote uliko, uko nje ya nchi, ndani ya nchi, dawa zitakufikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yale matatizo yanayokusumbua, unahitaji tiba, unahitaji tiba jambo lolote lile, kusumbuliwa na kisukari, nguvu za kiume, tezi dume, masuala ya uzazi na kadhalika, basi inshallah tutawasiliana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mambo yako yatakwenda vizuri. Kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.